Yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kila tarehe 13 ya mwezi wa 12 kila mwaka tunamkumbuka Mtakatifu Lusia Mfia Dini. Aliishi karne ya tatu, alifariki mwaka 302. Alikuwa mwenyeji wa visiwa vya Sisilia, Italia ya Kusini. Lusia mfia dini, wazazi wake walikuwa ni wapagani, na alipofikia umri wa kuolewa walimposesha kwa kijana ambaye naye alikuwa mpagani. Lakini Lusia katika maisha yake alikuwa ameweka nadhiri ya kuwa bikira. Kumbe katika kipindi hicho cha kuposwa, Lusia aliamua kuchukua mali zake na za yule mchumba wake akaanza kuwagawia maskini. Kitendo hicho kilimkasirisha sana mchumba wake, akaenda akamshtaki kwa mkuu wa mkoa kwamba alikuwa Mkristo. Kilichofanyika au adhabu aliyopewa Lusia mfia dini ni kukokotwa kwenye nyumba ya malaya au dangulo kwa lugha ya siku hizi, ili aweze kuwa na mahusiano na wale watu wanaokuja kutafuta huduma ya kingono. Lakini katika kuvutwa alisimika chini Lusia, hawakuweza kumvuta kumpeleka kwenye nyumba hiyo, na mkuu wa mkoa akaamua achomwe panga akiwa amesimama pale. Panga likachoma kwenye shingo lake, tokea upande mmoja wa shingo likatokea upande wa pili. Lusia akawa amefariki. Tunajifunza nini kutokana na maisha au historia ya Mtakatifu Lusia mfia dini? Kitu cha kwanza tunachojifunza ni hiki kwamba kwa wakati ule ilikuwa ni wazi kabisa, karne ya kwanza, ya pili na ya tatu, ukijulikana ni Mkristo adhabu ni kifo. Lusia alijua hili na hakuona shaka kwamba nikijulikana kwamba nakuwa Mkristo ni shida, lakini alikiri na akaishi imani yake. Je, unajiulizaje wewe sasa hivi? Tuko huru kuishi Ukristo wetu, na hata ukijulikana ni Mkristo hakuna shida yoyote. Sasa kama hakuna shida yoyote, wewe unauishije Ukristo wako wewe? Lakini la pili, kuwa shuhuda katika maisha. Alikubali kufa kumwaga damu kwa ajili ya imani yake. Sasa hivi siwezi nikasema lazima umwage damu, lakini wewe ni shahidi au ni shuhuda wa Kristo kivipi? Kuna watu ambao wanapata hata shida wakiwa kwenye kandamnasi kufanya ishara ya msalaba kabla ya kula chakula au kunywa maji, kwamba anaona aibu kwamba wasimfahamu kuwa mimi ni Mkristo. Wengine anaweza akiwa anasafiri kwenye basi, kabla ya safari kuanza afanye hata ishara ya msalaba, inainama tu hivi, anaona aibu kwamba yeye ni Mkristo. Lusia akufundishe uwe shahidi wa kweli wa Kristo. Lakini kitu cha pili, wazazi wa Lusia walikuwa ni wapagani, walitengeneza mazingira ya binti yao kuposwa na mpagani. Kwenye maisha yetu sisi sasa hivi tunaweza baadhi yetu wakawa labda wapagani, wengine wakawa Wakristo. Je, sisi tunawatengenezea mazingira gani mabinti zetu katika suala zima la ndoa? Mfano, kuna mabinti wengi wanaolewa na wapagani. Unapokuwa Mkristo ukaolewa na mpagani, unategemea nini? Lazima mpagani atakuvutia, atakuvutia kwa upande wake. Mpagani atakupa moyo kwamba nenda ukasali Jumapili au sala za jioni au za asubuhi. Haiwezekani. Kwa nini tusipate wachumba ambao ni Wakristo? Hata mchanganyiko wa dini ikibidi, mchague Mkristo, inakuwa ni vizuri zaidi. Ila kama basi imeshindikana, tunaweza tukapata wa madhehebu mengine. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, umalaya au madangulo yapo katika mitaa yetu na Tunawafahamu wanaofanya shughuli hiyo, wanaume wanaowatafuta mabinti hao na mabinti wanaojiuza tena kwa hiari yao wenyewe. Kipindi cha kina Lusia wengine walikuwa wanakamatwa, wanalazimishwa kwenda kukua kwenye dangulo. Siku hizi mtu kwa hiari yake mwenyewe anaenda kufanya shughuli hiyo ya umalaya. Na siku hizi lugha imebadilika. Kuna wanaharakati wanawaita wale wanaojiuza kwa Kiingereza sex workers au watoa huduma ya ngono. Unaona ni kama lugha nzuri, unatoa huduma ya ngono. Yaani kama kuliko kusema malaya ni kama mtu atajisikia vibaya. Lakini zaidi ya hapo, shughuli hizi za umalaya zinaleta athari nyingi sana. Ndoa
Muombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Lusia Mfiadini. Tuwe na imani thabiti, tuwaombee wale ambao wamepotoka, wako katika biashara mbaya ya umalaya, ili wamrudie Mwenyezi Mungu, na hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Mtakatifu Lusia Mfiadini, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.